Tarehe 7 Julai mwaka 1990, Kenya ilishuhudia maandamano yaliyochacha zaidi tangu kupata uhuru.
We were able to bring together in this town, I think more than 500,000 people.
People are dying to come there. Eh? That it was some kind of rebirth. People are looking for a rebirth. Mtoto amefika kuzaliwa, lazima azaliwe.
Ni tukio ambalo lilikuwa limetokota kwa muda mrefu, huku Kenya ikibanwa na utawala wa kiimla wa hayati Rais Daniel Arap Moi. Aliifanya Kenya kuwa taifa la chama kimoja na kuwakandamiza wapinzani haswa baada ya jaribio la mapinduzi. Waliopinga utawala wa KANU wakianza kujipanga kupitia misukumo ya mageuzi kama vile vuguvugu la Disemba 12 na baadaye lile la Mwakenya.
We used to get concerned with liberation.
Profesa Kiongo Maina ambaye alikamatwa kufuatia misukumo hiyo na Njeru Kathangu aliyekuwa mbunge na mpanga mikakati ya Sabasaba wanasema Kenya ilishuhudia miaka 4 ya hali ngumu kabla ya Sabasaba kuzinduliwa.
The government now was cracked down. There was total fear in the whole country. People could not even talk. Families were not talking. You could not, a wife could not talk to her husband, husband could not, because everybody was suspecting everybody else. So the next four years, 96, 86, 87, 88, the government tended to have an upper hand.
And then we declared Multi-Party Now campaign. That is when we started. By that time, brother, Kenneth Matiba had been humiliated and embarrassed in Kiharu. Simeon Nyachae had been kicked out of the chief secretary's office, and quite formidable Kenyans were kicked out of KANU through the Mlolongo of 1988. And George Anyona and I went out there talking to them about starting the movement. Some of them declined, some of them shied away.
Democratic freedom as laid down in our Constitution.
Juhudi za KANU kuvuruga mipango ya Sabasaba ikiwapa msukumo waanzilishi wa upinzani dhidi ya utawala wa kidhalimu wa Moi. Kenneth Matiba, Charles Rubia na Raila Odinga wakikamatwa kabla siku hiyo.
I went there and read the statement. He's saying if Moi does not release those three fellows, he's declaring war on Kenyans and we are prepared to fight. I was very bitter. We were very bitter. And I remember being asked, are you not afraid of being arrested and detained? I said, what can Moi do?
Mkesha wa Sabasaba, jiji la Nairobi lilifurika watu waliotaka mageuzi kutoka kila pembe ya nchi. Serikali iliharamisha mkutano wa hadhara na polisi kuimarisha doria katika uwanja wa Kamukunji, lakini hilo halikuvuruga mipango.
We had organized a young boys team, the 11 side, and that 11 side walikuwa wanacheza mipira ya hii ya makaratasi, si ile mipira ile the football makaratasi. And that one started attracting the people, and the boys were very good, they came.
To fool the government, we had organized a football tournament, pretending that these are people playing football. And we were playing there up to 10, up to 12. They said, no, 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 let us have a meeting. You don't have to wait for the other guys. We are here. And nobody could penetrate that place. But we had organized.
Mkutano wa amani ukageuka balaa, vitoa machozi vikihanikiza kote na wananchi kumiminwa risasi. Mitaa ya Nairobi na miji mingine ikageuka ulingo wa vita. Miaka 35 baadaye, azma ya Sabasaba ingalipo, ajenda ikiendelezwa na kizazi kingine, mibabe wa Sabasaba wakielezea uhusiano wa matukio.
People were asking us, did you want to overthrow the government? The intention of our movement was not about overthrowing. We were Always campaigning for a democratic society. We still do. We still think that our leaders are able to look at our society as competent to run its affairs if they were given enough freedom.
I'd say the Saba Saba still has a lot of significance and relevance because this was part of the democratization of this country. And with that, there have been stages of democratizing and including having a new constitution, which has been hailed as one of the most progressive constitutions in the world. But as we see, what we have in our constitution and what we practice, there is still some variance. So, Saba Saba, the memory of Saba Saba is an inspiration for us not to relapse to where we came from 35 years ago.
Kizazi cha hivi sasa kikionekana kuwa na ruwaza ile ile ya ujasiri wa kuleta mageuzi ya kidemokrasia nchini. Sabasaba ya mwaka 1990 ikisalia thibitisho kuwa umoja ni nguvu na kufungua mlango wa uhuru wa demokrasia kwa kila Mkenya sasa na baadaye, kwa vizazi vijavyo kupigania haki zilizopatikana kwa jasho na damu ili usawa na ustawi wafikiwe nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.